It's about time now kuenjoy na kali kuliko, but big up to Bosi Kaleo bana. Bosi Kaleo amedondosha mzigo mpya wa kofia. Yes, kama hizi ukifika pale Tabata Reli au kona ya chuo kikuu utakutana nazo kwa shilingi 10,000 tu, lakini sasa hivi unaweza kufanya shopping ya kuelekea Christmas pamoja na mwaka mpya kwa gharama nafuu sana kwenye maduka yake. Jeans utanunua shilingi 18,000, t-shirt kuanzia shilingi 10,000 utanunua caps kwa shilingi 10,000 kama nilivyokuchana, lakini pia mashati kwa shilingi 15,000, cadet kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo fika Bosi Kalewa Shop Tabata Reli pamoja na kona ya chuo kikuu, Jive Vibe na feel like that, you know man. E News kali kuliko story ya kwanza TMK, maandishi matatu. Yes, wamerudi tena, tunajua waligombana kwa kuna TMK wanaume afu kuna TMK halisi. Sawa, wanasema baada ya kugombana na kuachana kila mmoja kufanya kazi katika kundi ambalo lilichagua, waliporomoka yani muziki wao ulikufa kutokana na mashabiki sometimes ukawa wanachanganywa yani yes, tunatokea wote TMK lakini way makundi ni mawili, but ilienda hiyo, mwisho wa siku kila mmoja akachukua time yake, nao wamerudi tena na wameamua kuunganisha nguvu, na amesema kwamba sasa hivi ni maandishi matatu, kila mmoja anaweza akaingia kwenye the screw, you know man. So stories zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV TMK.
Time niliwaona mmeenda kama kutoa msaada kwenye shule moja ilipata moto. Mlikuwa wewe na Temba, mkawa mnaongea is like timu imerudi TMK kwa pamoja na nini, lakini pia kuna watu ambao hatukuwaona. Yaani ile ikoje ninachotaka kufahamu.
Of course kwamba ile ndio ilikuwa kundi linaanza, lakini kabla jina lijaanza kutambulishwa rasmi. Kwa hiyo sisi tulikutana katika kampeni. Kwa hiyo kwenye kampeni, katika kushirikiana na kampeni, ilibidi tuanze kuangalia vitu gani vya jamii, maana sisi ni wanajamii. Kwa hiyo mpaka tumeenda, tulisikia tulipokuwa tumeenda BASATA si kwa mkuu wa mkoa, tukasikia kuna majanga. Kwa hiyo wale watu tuliowafuata walikuwa wameenda kuna majanga. Kwa hiyo sisi tutabidi tuende kule kwanza kuna majanga, kwa sababu ndo kazi zetu as an artist.
Unaposema kwamba kundi lilikuwa halijatambulishwa, sisi hatuamini kama mshawahi kufa. Kwa nini unasema mlikuwa hamjatambulishwa?
Hili kundi ni kubwa jingine tena ukiachana na TMK halisi, huu ni muunganiko wa TMK halisi na TMK familia, lakini waanzilishi wenyewe ndio sisi wa vyote hivyo viwili vyote unavyotuona sisi ndio sisi ndio waanzilishi wa vyote.
TMK wanaume.
Kwa hiyo hapa katikati TMK kidogo ilionekana walijigawa, afu nguvu ya huko ikapungua, nguvu ya huko ikapungua, tukaona kwa nini ipungue wakati sisi ndio tumeanzisha. Kwa hiyo tumeamua kurudisha kutokana na raia wenyewe wanataka. Raia wanataka kuona TMK original, ndio sisi.
Hawa memba ambao hatujawaona vipi?
Sasa hivi hatuwezi kuwazungumzia ijapokuwa sasa hivi
Mliwashirikisha wakati mnarudisha hii TMK kwamba bana tupatane maniga maisha yaendelee?
of course wanaelewa, lakini hamwezi mkakurupuka tu. Yaani watu 18 19 mkakurupuka, hapana, lazima kuwa na misingi. Kwa hiyo sasa hivi tumejenga misingi. Mara ya kwanza tulikuwa misingi hatuna. Kwa hiyo TMK hii iliyokuja sasa hivi ina misingi yake. Tuna meneja wetu Felix ambaye anatusaidia sisi katika kupeleka gurudumu mbele. Kwa maana hiyo sasa hivi system ya sasa hivi haiwezi kufanana na system number 1. This is a system number 2. Yeah.
Mimi ninachotaka kufahamu kwa upande wa Temba ni kwamba ina maana bila TMK bwana nyewe hamwezi kuishi. Mliporomoka baada ya kutengana, yani ile TMK halisi.
Kivipi yani?
Yaani baada ya TMK wanaume na TMK halisi kujitenga, kilichotokea ni kwamba kila mmoja kama alipotea hivi, yani kama alivyosema huyu kwamba wananchi wanawaelewa mkiwa pamoja, mkiwa tofauti hatuwaoni.
Mbona tunatuona hapa na niona hapa au tuone?
Anaongelea kwenye sanaa mzee.
Sana mbona mawe yanasikika babu? Mawe yanapigwa tu mwanzo mwisho. Sisi tulianzisha kundi kwa ajili ya kutetea wilaya yetu kupitia mziki, ndio maana tulikutana. Lakini mwanzoni kila mtu alikuwa anafanya kazi peke yake. Mimi na albamu 4 na Temba. Unaona ma TMK tuna albamu 2 kama kundi. Tulivyokuwa mwanzoni TMK original kwa albamu moja na TMK wanaume albamu moja, Halisi na albamu yao. Kwa kila mtu anasimama kama mwenyewe. Ni the way unavyoleta kazi kwenye jamii, jinsi gani umejipanga. Unajua kila kitu kinakuwa kina backup, unategemea backup gani uliokuwa nayo ya kuweza kufikisha kitu kiweze kuifikia society kirahisi. Kama hilo swali lako unazungumza wewe, kuna uwezekano kweli kazi zilizokuwa zinakuja zilikuwa zina power kama mwanzoni. Lakini
Yaani ile nguvu ya Temba kwamba nimeachia dude sasa hivi jini ilikuwa haionekani baada ya nyie kila mtu kukaa pati.
ndo management sasa ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, ndio maana sasa hivi tumekuja na management mpya TMK maandishi matatu kwa ajili ya kupush kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni, na tunaamini hii ni system number 2 itakuwa ni zaidi. Ndio maana nakwambia ni ujio wa Israeli, mtu wa roho lazima ujipange. Kilema tunaondoka na wewe.
Tunaona Temba, tunamuona Sanecha, tunaona yani sisi tunawaona kwenye kundi lenu wasanii wakubwa sana kiasi kwamba tunaamini kwamba unaweza ukaenda bila hata management. Nashangaa sana unavyoniambia Nilikwama kidogo au ngoma zangu hazikuwa zikifika kwa sababu sikuwa na management. Na msanii anayechipukia atasemaje babu?
Na sijasema nilikuama. Nilisema ile swali lako uliulizani.
Ila nguvu.
Yeah. Mimi na manager atakiwa ndio umuulize kwa nini track zile zilikuwa labda haziendi inavyotakiwa.
Sasa tunachoamini wewe si ushafika Temba.
Mimi natunga mashairi makali, yani mimi ukiniwekea mic kama hivi naitumbua tumbua.
Kwa nini hazifiki?
Management. Ndio maana muona labda tume separate, tume divert kuja kwenda kwa kitu kwa management nyingine ambayo tunaamini na power zaidi ya kuweza kufikisha kitu front line kama tulivyokuwa hapa na moto wa Tipa.
Lakini ulibaki na Fella bwana. Kwenye ile TMK yako ulobaki alikuwepo Mkubwa Fella pale. Watu wanachoamini anajua fitina za mziki. Kwa nini?
Lakini alikuwa na majukumu mengi, siwezi kumlaumu. Hiyo hiyo mkubwa na wanawe, hiyo hiyo mheshimiwa diwani utumikie wananchi, hiyo hiyo uende kule kwa WCB, hiyo hiyo. Yani walikuwa wasanii karibia 50. Kwa hiyo unajikuta sometimes mambo yanakuwa yako mengi, lazima na sisi wenyewe tu struggle kuweza kufikisha kitu front.
Kwani mlipokuwa pamoja wote TMK hamjatengana? Ilikuwaje akawa anawafikisha wakati alikuwa na majukumu yale kasoro tu huu diwani?
Hatukuwa wengi kama alivyokuwa kipindi cha nyuma unachozungumzia wewe.
Kuna uwezekano kwamba aliongeza majukumu yakamzidi?
Yeah, hicho na timu nini nahisi. Unajua kutumikia wananchi sio mchezo ukiwa mheshimiwa diwani. Afu una kundi kama Mkubwa na Wanawe, afu una kundi kama TMK. Yeah.
Kwa sasa hivi kuna haja ya labda huyu diwani wetu kukaa pembeni kidogo kuacha mziki ili wasanii waweze kwenda, kwa sababu hawa ambao watakuwa wanawashikilia wanaweza wasifike kwa sababu ile nguvu hana tena.
Sasa hiyo unasema wewe.
Basi nimeuliza.
Na mimi nakwambia umesema wewe sasa. Wewe ndio unataka kumpangia jibu. Kwa maana wewe mwenyewe anajigawa, ndio maana
Sasa wewe kama Temba si uliona kwamba alizidiwa na majukumu?
yeah, mimi nilikuwa nahisi kitu kama hicho, ndio maana nikasema na mimi divert siweze kufanya kazi, lakini nilimueleza nikamwambia if you want to stay down, tukaangalia ni kitu gani tunaweza tukafanya mimi na Nature na wenzangu tukaweza kufanya, kwa sababu hata ile jambo tulimshirikisha, kwa sababu yeye ni manager, tumeanza naye siku nyingi, ni brothers, lazima umueleze kwa mambo mengine. Yeah.
Yes, ukiachana na hiyo issue, Juma Nature amesema kwamba yeye ni kioo cha jamii. Imekuja baada ya kuonekana ameshoot kijivideo post picha ambayo inaonyesha barabara mbovu yani mtaani kwake. Tukamuuliza bana Saidi Fella, si kama mheshimiwa hivi, kwa nini msingemvutia tu wako akamwambia oya Fella kuna hiki na hiki? Amesema kwamba no man, no, no. Yeye ni kioo cha jamii, anatakiwa afanye vile ili watu waone what's going on, you know man. So Nature anafunguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV.
Na last time nimeona umepost kwenye Instagram yako unapokaa barabara mbovu kinoma, alafu tunaamini kwamba kule Fella ndo nani ndo anahusika Mkubwa Fella, diwani. Yule si unakaa naye tu kaka, kama kaka mkubwa unamueleza kwani uliamua kupost je?
Unajua mimi ni kioo cha jamii. Mimi simwangalii mtu yoyote. Yaani yoyote yule kwenye chama chochote akizingua tu kibongo bongo na mchana tu. Mimi ndo nilivyo. Huyo ni blaza, unamzungumzia ni blaza. Tumetoka mbali, lakini mimi kiukweli kabisa ndo nilivyo. Na ndio maana nyimbo zangu nyingi sana wewe ziangalie, zina base sana raia. Zina base sana kwenye jamii. Labda kama hujawahi kuzisikiliza. Lakini kama ulisikiliza nyimbo zangu, albamu 5 sio ndogo. Unafikiri nyimbo ngapi? 16 bars na 16 bars times 3.
Baada ya ile post ile mwanangu. Baada ya ile post mwanangu, baada ya ile post ile niambie kuna lolote limefanyika?
Baada ya nini?
Ile post yako ile.
Yaani mimi kila post nikitoa wanatengeneza.
Bwana KR, Mula, Jibaba, mtu mkubwa kabisa. Hii mpya hii tunaonaje? Ni kitu gani ambacho unakiona baada ya kuingia studio kwa mara nyingine, mmekutana kwa pamoja, vibe, labda vile ambavyo mlikuwa mnafanya awali na sasa hivi, wewe umeonaje?
Kwanza vibe limeongezeka, watu wana hali zote.
Ulihisi kuna kumisiana mlivyokutana?
Lazima kwa sababu hata familia mmezaliwa watano, huyu labda anasoma si Kenya, huyu unasikia labda anasoma Arusha, huyu labda yupo kikazi si wapi. Lazima inafikia kipindi baba na mama wanaimiss familia kwa sababu hawajawaona wote, na ndio maana kutaka kuna likizo watoto wote wanarudi nyumbani. Yes.
Kuna kitu ambacho umeona labda kimemisi au kimeongezeka kwenye hili kundi jipya ambalo mmeungana kwa huu wakati ambao umetoa hii track moja?
Kimeongezeka kitu kikubwa kwa sababu nguvu imekuwa kubwa. Nguvu nguvu.
Okay, poa. Mimi nachotaka kufahamu mzee baba ni kwamba kuna watu wanamisi hapa kwenu. Umeingia studio, umekutana na Temba na Juma. Inawezekana mlikuwa mnaonana kishikaji lakini kistudio studio hamjakutana. Kitu gani ambacho unatamani muongeze special kwenye uongozi ili kuhakikisha kwamba hili kundi linafika?
Uongozi ni sisi tayari tushaimarika. Tushaimarika. Sasa hivi hatukatii hapa, tunakatia huku. Tunakatia nyuma sasa hivi.
Kwani nini tofauti hapo? Mwanangu unaniacha, utofauti hapo nini?
Yaani zamani alikuwa anachinjia huko.
Mwanzo tulikuwa tunachinjia huku.
Kuna vitu vipya wewe, kuna vijana wapya mjini hapa wanafanya maajabu mwanangu.
Maajabu yao ni ya kawaida tu. Unajua nini? Unajua tofauti yetu sisi kikubwa unajua nini?
Unajua sisi tunaimba afu tunacheza. Sisi wenyewe kama wenyewe.
Nguvu ipo mzee hapa, nguvu ipo mwanangu.
Wakurungwa sisi bwana wewe.
Wewe mwambie kama nguo alete kitanda aone.
Lete nini?
Kitanda, lete kitanda tunajua nguvu.